Tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
William Ruto, I know you are very, very desperate. Very desperate. Sasa hata haka kitu kidogo kidogo vijana wa Gen Z wamekuja eti tuko kadi. Eti umekuja hapo umeigrab. You have stolen it. Eti tuko kadi. Unajua hiyo tuko kadi ilikuwa ni idea ya Gen Z kumobilize one another. Kutafuta voter card. Wajimobilize, waende kwa vituo za kujiandikisha kama wapiga kura, watu wajitokeze, ndio ile one term yao iweze kuwa real and practical. Sasa umekuja haraka haraka ukaona hiyo kitu itaenda kukusumbua hapo mbele because of mobilization ya Gen Z. Umekuja umesema tuko rada, tuko kadi mbaya kabisa. Tumejipanga, watajua wajui. Kwani hawa ma Gen Z wewe ndio uliwaletea hiyo idea ya tuko kadi ama wao ndio wamekuja nayo? Wewe yako Gen Z, and I thank Gen Z the way you have translated this. Mumembadilishia haraka. I like the quickness ya Gen Z. Mmejua amewaibia hiyo tuko kadi, so mmekuja haraka haraka, mmemcounter, mmemwambia yako ni red card. Ishatoka kwa yellow card. Mlimpatia yellow card wakati ule wa Gen Z ilienda maandamano 2024 finance bill. Mkamwambia yako tumemalizana. Ile ilikuwa ni yellow card. Kuingia parliament ilikuwa ni yellow card. So sasa hii tunaenda uchaguzi, kwa Ruto ni red card. Sababu is not going to serve as a two-term president. Red card ni kumuondoa aondoke. So mambo ya kadi sisi tunajua kwa William Ruto ni red card ya kwenda, kipindi yake imeisha, anaenda. So tuko kadi, hiyo ni idea ya Gen Z. So Ruto, stop playing the psychology of the Gen Zs. Kenyan youths are very, very wise, very intelligent, very informed. Hata ugeuze hiyo tuko kadi mara 20 eti in your favor. They know one term it is you. So unajua narudia hiyo tuko kadi rada mbaya mbaya sana. Hivyo ndio anasema. Yaani ile kuforce his way. Yako inajulikana na red card one term. So ukaa ukijua. Na Ruto, acha nikwambie another thing here. Hii story ya akina Matiang'i, akina Gachagua iliisha kitambo. Ni nini inakusumbua bado kila siku unaiongelelea? Kila siku unaongelelea. Rigathi alikuwa msmart, muintelligent, akasema nilikuwa nataka William Ruto akuje hapa chini. Ukweli tumehakiki, tumeona kuwa alikuwa anataka ukuje hapa chini. Sasa ashatoka hapo, wewe unashinda ukijirudia, sijui wale watu tumbo, sijui nini, wale wapi, unaanza kujidefend. We, sisi tunaelewa hii game. Hii mambo ilikuguza papaya na hakuna venye utajisaidia. One term remains constant. That's how the ground is saying. Mimi naongea kama mchanganuzi wa mambo ya kisiasa. Vile vile naongea kama mwenye nafanya research kwa ground. Tusonge mbele. Next episode ndio hiyo inakuja sasa hii.
President William Samoei Ruto unfortunately amehijack Tuko Kadi campaign na amesema wamejipanga tuko kadi. What do you mean, Mr. President, by that? What do you mean? You know, this is why you need to start listening to Nonini. Whoever alikama up na hii story ya Tuko Kadi, hiyo kitu ungekuwa ushai copyright. Na any politician mwenye anaitumia vile Matiang'i alitumia sasa vile mtu ametumia, unawasue immediately bana for copyright infringement. I think nimesikia tu vile mtu anasema Tuko Kadi nikajiambia, ah, please. Yani akona an entire communications team that come up with a better campaign. Watu walilia one term au wamelia two term. Like they can never do anything original. Mnaiba kila kitu mpaka mnaiba slogan, mnaiba ideas, mnaiba mali za umma, mnaiba kila kitu bana, be original. Ah, tuko kadi. Miradi zetu zinajionyesha vile vitu tumefanya. Au wanapiga kelele. Kadi gani? Hata mjicheza cards. Hizi ndio mna
Mmeona Ruto akisema tuko kadi?
Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari.
I think this guy has mastered the art of manipulation ama reverse psychology, because every time we come up with a slogan, he finds a way to twist it around to his side.
Waliitwa Zakayo akasema sijui Zakayo sijui alifanya nini. Akaitwa Kasongo akaanza kudance Kasongo. Sasa vile Gen Z wamesema tuko kadi, pia yeye ako kadi. Ajui hizi kadi ni yeye tumewekea. Ajui tuko na poka. Tell that guy one day we will come up with a slogan very soon. We will come up with a slogan yenye hataweza kutumia. Kama RIP Rex sijawahi ona akitumia hiyo. We will come up with a slogan because he thinks we are not. Siku yako inakuja. We are coming up with a slogan yenye hutaweza kureverse.
No, because you know you've aced it. Hmm? You know you've aced it. Unajuaga umegonga ndipo rais akikuongelea. Because what do you mean jana president alisema ati ako kadi? What the effing flying monkey. Ati alisema ako kadi. Na akasema ati tuko tayari. Wewe na nani? Wewe yuko kadi. Wewe hata tushakundia yako uko karata. Mmeona hiyo kitu yenye ameundiwa guys? People, hey, Kenyans. Kenyans. Hii naye ya tuko kadi tumesema no politician. Do not politicize it. We will not accept infiltration. Bado niliona kuna mtu uko hivyo. Ndio hii. Ndio hii. Tulimtengenezea yake. Tuko zenye zote ameiba za SHA. Tuko kadi. Wewe na wewe. Wewe yuko kadi. Si ndio tuko na majoka na ace. Tucheze by the way. One time. One time. Na nimesema no politician. Na Tuesday nitakuwepo. Nitawaambia location okay, nitakuwa Thika. Sijui kwa nini gatekeep. But anyway, one time doing that. So I'm kindly follow me on Instagram, Facebook and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana.